Karibuni sana watazamaji katika mfululizo wa makala za DVD, na leo hii tutakuwa tukizungumzia swala zima la mafanikio katika maisha. Kama ilivyo ada, wazungumzaji watazungumza kwa kirefu sana mafanikio katika maisha ni nini, namna gani unaweza ukapata mafanikio, je, mizania ya maisha ni nini na utaipimaje, na ni vitu gani muhimu vya kuzingatia ili mtu aweze kufanikiwa. Napenda kueleza kwa kifupi tu kwamba tunapozungumzia mafanikio hatuzungumzii sehemu chache kama ilivyozoeleka kwamba mtu aliyefanikiwa labda ni yule aliye na nyumba, aliye na magari, aliye na pesa na aliye na maisha mazuri. Mafanikio kwa ujumla tunaangalia nyanja kama 10 kwa ujumla wake, na hiyo kisayansi, kisosiolojia au kisaikolojia tunasema ni balance life, na hiyo pia wakati mwingine tunaita gurudumu la mafanikio katika maisha. Sasa basi, ni maeneo gani yatakayozungumziwa humo ndani ambayo yatakufanya wewe uweze kuelewa ni namna gani uweze ukaweka mizania katika maisha yako? Ni pamoja, kwanza kabisa, nafsi yako. Hilo ni eneo moja ambalo linakupaswa ujue namna gani unaweza ukafanikiwa. Nafsi yako inazungukwa na mambo matatu. Moja ni akili yako na namna gani unavyoweza ukajitambua. Pili ni mwili wako wewe binafsi pamoja na afya yako. Tatu ni maisha yako ya kiroho na namna gani una mahusiano na Mungu wako au chochote unachoamini. Haya yanafanya mambo yote yanakuwa manne. Baada ya hapo, unapima pia mafanikio yako katika maisha kutokana na mambo mengine ambayo ni pamoja na namna gani unahusiana na familia yako na mpenzi wako, ama wa kike ama wa kiume. Namna gani unachukulia swala zima la kazi, yani ajira, na namna gani wewe unaweza ukajiendeleza binafsi katika maendeleo yako binafsi na yale yanayohusiana na kiajira. Lakini pia tunaangalia swala zima la mahusiano na watu wengine, marafiki, ndugu na jamaa. Ukiacha hiyo, nyanja nyingine tunayoiangalia ni jumuiya na jamii inayotuzunguka, majirani, jamii kubwa katika level mbalimbali mpaka inafika taifa. Pia tunaangalia namna gani juu ya kipato chako na mali zako. Pengine hili limezoeleka sana kwamba je, umefanikiwa kiasi gani kuwa na mali na kipato cha namna gani. Na mwishoni kabisa tunaangalia namna gani unaweza ukaweka mizania katika swala zima linalohusisha burudani, mapumziko, zikiwepo na hobbies za namna mbalimbali. Kwa hiyo basi, sasa ambatana nasi katika DVD hii uweze ukasikiliza kwa undani ni vitu gani ambavyo vinaongelewa na namna gani wewe tunakuhamasisha na kukutia motisha uweze ukachukua hatua ili kuweza kufanikisha maisha yako. Karibuni sana, karibuni na muweze kusikiliza kinachoendelea. Asante.
Mzungumzaji, mhamasishaji na mwezeshaji, motivational speaker, katika DVD hii ni Bwana Sanctus Abdu Mtsimbe. Yeye ni mwanataaluma anayechanganyika na watu wa rika na kada zote za maisha. Anapendelea sana kusoma vitabu, kutembelea internet, kuangalia TV na filamu za kibongo. Pia hupendelea sana kusafiri na kutoa ushauri wa namna mbalimbali pale anapoombwa kufanya hivyo. Pia hupendelea kubadilishana mawazo yanayohusu mambo mbalimbali ya maisha na haswa mambo ya maendeleo. Mr. Mtsimbe anayo elimu ya uzamili, yani masters, kutoka Chuo Kikuu cha London UCL. Anayo shahada ya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya juu postgraduate diploma ya mambo ya ICT. Pia amejiendeleza na kuhudhuria mafunzo mbalimbali na semina ndani na nje ya nchi, zikiwemo zile zinazohusiana na mifumo ya teknohama yani ICT, mafunzo ya usimamizi wa miradi project management, mafunzo ya masoko na mauzo sales and marketing, mafunzo ya mawasiliano communications, mafunzo ya afya mambo ya health, mafunzo ya ulinzi na usalama, mafunzo ya intelijensia, mafunzo ya uongozi, mafunzo ya kujitolea katika jamii na pia kwa huduma kwa wateja yani customer care, pamoja na mafunzo adimu sana ya saikolojia.
Kitaaluma, Bwana Msimbe kwa zaidi ya miaka 20 sasa amefanya kazi kwa mafanikio makubwa katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani, Sudani ya Kusini, Ethiopia, Eritrea, Somalia. Ameenda pia nchi za Ulaya ikiweko Denmark na Uingereza. Kazi alizofanya nyingi zinahusiana na mambo ya ICT, nyingine ni mawasiliano, mambo ya sales and marketing, yaani mauzo, usambazaji, distribution, pamoja na kufundisha, ikiweko huduma za afya, ulinzi na usalama na mambo ya intelijensia. Katika harakati za kijamii, Mr. Msimbe mpaka sasa alikuwa rais mstaafu na mwanzilishi wa taasisi ya kijamii ya mtandao wa wanataaluma Tanzania, yaani TPN. Pia ni rais na mwanzilishi wa mtandao wa wanataaluma wafanyabiashara katika bara la Afrika unaojumuisha nchi 15 barani Afrika, EAPBN. Pia ni mwenyekiti mwanzilishi wa taasisi ya Regia Mtema Foundation. Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, Bwana Msimbe amekuwa mzungumzaji na mwezeshaji akihamasisha wadau mbalimbali katika maeneo mengi ya sekta za kiuchumi, kisiasa na kijamii, ikiwa ni pamoja na ujasiriamali, kujiendeleza, kubadilika, attitude change, kujitolea, uongozi na mafunzo mengine mbalimbali. Kama mzungumzaji na mhamasishaji, Bwana Msimbe ana uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko katika jamii, yani attitude change, huku akizingatia ubunifu na mikakati inayoleta matokeo chanya, yani positive result. Anayependa kujumuika na kushirikiana na watu wa aina zote, ni mshauri, ni msuluhishi, ni mcheshi, ni mchangamfu. Hata hivyo, Bwana Msimbe ni mtu asiyeogopa jambo lolote na mwenye msimamo usioyumba wala kutetereka pale hali halisi inapomhitaji afanye hivyo. Kwa sasa Mr. Msimbe ni mjasiriamali, ni mkurugenzi na kiongozi katika makampuni na taasisi za Consnet Group, FBR Protection Intelligence, Jason's Production and Business Connections, Eastern Africa Professional and Business Network, EAPBN, Regia Mtema Foundation, Wanda TV na Real Estate Agents. Pia katika DVD hii, Shose Kombe naye ni host speaker. Shose ana uzoefu mkubwa katika mambo ya huduma kwa wateja kwa zaidi ya miaka 5 mpaka sasa. Shose Kombe ana postgraduate diploma katika marketing na bado anaendelea kufanya masomo ya MBA. Kwa sasa ni meneja katika moja ya mabenki makubwa kabisa ya kibiashara hapa nchini, akijishughulisha na wateja wanaoishi nje ya nchi pamoja na wale wateja wakubwa wa benki hiyo. Host speaker mwingine katika DVD hii ni Mariam Mbewa. Mariam Mbewa yeye ana uzoefu mkubwa katika mambo ya uhasibu, fedha, utawala, marketing na uongozi wa ofisi. Mariam ana shahada ya kwanza ya uhasibu.
Karibuni sana watazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuhamasisha au vya kutiana hamasa ambavyo vinaletwa kwenu na Consnet Group Limited, ambao ni mtandao wa washauri waelekezi katika ukanda wa mashariki mwa Afrika. Katika maongezi haya ambayo pia yameletwa kwa ushirikiano wa karibu na mtandao wa wanataaluma na wafanyabiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao unahusisha nchi 15, ni maongezi ambayo yamerekodiwa na studio za Jasons Limited za Dar es Salaam, ambazo shughuli zake rasmi ni kutengeneza dokumentari za namna mbalimbali na vile vile kanda za video pamoja na maongezi haya. Maongezi yaliyopo katika DVD na CD hii ni mfululizo tu wa maongezi ya namna mbalimbali katika nyanja mbalimbali ambazo ama unaweza ukajipatia moja kwa moja kutoka kwa wasambazaji wetu ama utayasikia katika mfululizo wa maongezi katika DVD na CD zinazofuata. Maongezi haya pia yanaendeshwa katika mtindo wa majadiliano na kudodosana ambayo yanakufanya wewe mtazamaji wetu uweze kufuatilia kwa umakini bila kuchoka ili kuweza kupata kile kitu ambacho kimewakilishwa katika DVD. Mzungumzaji mkuu katika mfululizo wa maongezi yetu atakuwa anajulikana kama guest speaker au mwongeaji ambaye ni mwalikwa, na waongeaji wengine ambao watakuwa ni wadodosaji na wakiuliza maswali ya namna mbalimbali na kuchangia, tutawaita kama host speaker, yaani waongeaji wenyeji.
Katika DVD au CD hii, Mr. Santos Msimbe ni guest speaker wetu.
Mr. Msimbe ana uzoefu katika masuala ya maongezi ya hamasa kwa zaidi ya miaka 10 katika mada mbalimbali za stadi za maisha. Akiwa na shahada ya pili kutoka University of London, Mr. Msimbe anao uzoefu wa zaidi ya miaka 20 katika nyanja za teknohama, sales and marketing, uongozi, networking, mawasiliano, ujasiriamali. Yeye pia ni rais mwanzilishi wa mtandao wa wanataaluma Tanzania TPN na ni rais mwanzilishi pia wa mtandao wa wanataaluma na wafanyabiashara katika nchi za Afrika Mashariki. Mr. Msimbe amefanya kazi Tanzania na katika nchi nyingine 10 za Afrika Mashariki, pia Denmark na Uingereza.
Katika maongezi haya, Shose Kombe ni host speaker wetu. Shose Kombe ana uzoefu katika utoaji wa huduma kwa wateja kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Shose Kombe ana postgraduate diploma katika marketing na bado anajiendeleza na masomo ya MBA. Shose kwa sasa ni meneja katika moja ya benki za biashara. Anajishughulisha na wateja waishio nchi za nje pamoja na wateja wakubwa.
Host speaker mwingine tuliokuwa nao katika mjadala wetu wa leo ni Mariam Mbewa. Mariam Mbewa ana uzoefu mkubwa katika mambo ya uhasibu, fedha, utawala na marketing. Mariam Mbewa ana shahada ya kwanza ya uhasibu. Kwa sasa Mariam Mbewa ni meneja wa fedha na utawala katika makampuni ya Cosnet Group.
Haki miliki ya CD na DVD hii zimehifadhiwa. Hairuhusiwi kunakili ama kuitumia popote zaidi ya matumizi binafsi.
Karibu sana Mr. Msimbe. Jamani, kama tulivyokubaliana, maongezi ya leo tuliamua tuongee kuhusu mafanikio katika maisha. Kwanza kabisa nadhani tuanze kujua mafanikio ni nini katika nyanja mbalimbali zozote, lakini kwanza mafanikio ni nini, Mr. Msimbe? Karibu sana Mr. Msimbe. Kama tulivyokubaliana, nadhani maongezi ya leo tulikubaliana tuongelee kuhusu mafanikio katika maisha.
Ya, kweli kabisa.
Kwanza kabisa tunachambua mafanikio kiujumla. Mafanikio ni nini, Mr. Msimbe? Tufafanulie kwanza mafanikio ni kitu gani, ili mtu mpaka afanikiwe anatakiwa aweje? Mafanikio ni nini?
Okay, asante Shozi, asante Mariam vile vile. Ya, ni swali zuri na kumekuwa na mjadala wa mafanikio kutoka katika kada mbalimbali za maisha, kila mmoja akitoa tafsiri yake, lakini kwa lugha nyepesi kabisa, mafanikio ni kufaulu au kufanikiwa au kufuzu katika lengo fulani ambalo mtu umejiwekea.
Okay.
Sasa tunapozungumzia maisha kwa ujumla, then maisha yana mtazamo na vipaumbele kwa kila mtu. Inategemea ni kitu gani kwake yeye anaona kwamba mimi hiki ni kipaumbele.
Kipaumbele changu.
Sasa ndio
Mwingine inaweza ikawa elimu, mwingine inaweza ikawa kazi, mwingine inaweza ikawa afya.
Mwingine
Umeona? Yaani kila mtu ana kipaumbele chake.
ana kitu chake.
Ingawa Shozi, katika jamii, hasa jamii zetu za Kitanzania na kwa miaka mingi, wakati mwingine mafanikio yanahusishwa na kitu tunasema social nini?
Haswa.
Social status, kwamba huyu mtu anaonekana vipi katika jamii, ama ana cheo, watu wanaona da, huyu mwenzetu kafanikiwa,
Sasa inamchukuliwaje?
au ana elimu labda.
au ana elimu, da, bwana yule bwana amesoma, umeona?
Unaonekana ndio umeshafanikiwa hapa
Exactly.
Au amekuwa famous.
Au amekuwa famous, unaona kwamba da, yule bwana ni celebrity, ni almaarufu, unaona.
PTA maarufu, kashafanikiwa.
Mwingine inaweza ikawa ni mali tu kwamba da, bwana jamaa amefanikiwa, lakini jamaa tajiri kweli kweli, sio mchezo.
Sasa
Kwa hiyo hivyo ndio jamii ambavyo inaangalia. Wengine inawezekana labda ni mtu fulani tu ametokea katika ukoo maarufu, unaona, labda kiongozi fulani mashuhuri au kwa hiyo hata watoto japokuwa wako katika stage bado ya awali katika maisha, lakini tayari jamii inaona kama
wa kitajiri au kifalme, wameshafanikiwa
wameshafanikiwa.
ehe, unaona. Kwa hiyo hivyo ndivyo jamii inavyoangalia mafanikio, lakini sio katika tafsiri hasa hasa ya kisaikolojia, ya kisosiolojia.
kwamba nini.
Wenyewe wanaangalia katika mtazamo tofauti, kwa sababu mafanikio hasa yanavyochukuliwa kisosiolojia Na kisaikolojia ni namna gani mtu amefanikiwa au amefuzu katika malengo aliyojiwekea.
Okay. Aliyojiwekea mwenyewe. Okay.
Sawa sawa.
Na sasa hayo labda tunaweza tukayazungumza mbeleni kidogo, sijui kama hilo limeeleweka.
Kama Shozi mwenyewe anaisomea ile MBA yake, akisha graduate na hisi ataona haya ndio mafanikio kweli kweli.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Sawa sawa.
Sure.
Mr. Santos, kabla hatujazungumzia hizo nyanja tofauti tofauti ambazo zinaongelea mafanikio, kifupi naomba utuelezee mafanikio yanaanzaje anzaje?
Yaani mtu anawezaje mpaka kuja kufikia katika hizo nyanja na kuwa na mafanikio? The starting point of it.
Okay.
Yes.
Asante sana Mariam na Shozi, nimeelewa swali lenu. Labda nizungumze tu kwamba pamoja na kwamba iko mbele katika topic ambazo tutazizungumza au katika baadhi ya mambo ambayo tutayazungumza leo, lakini nini kiini cha mtu kufaulu? Na ningependa labda wanaofuatilia maongezi haya pia waweze wakajua. Kwanza kabisa, kila mtu anao uwezo mkubwa sana wa kufaulu, kwa sababu kufaulu kiini chake kinaanzia katika akili ya mtu, katika mawazo ya mtu. Nini unafikiria? Nini unataka? Malengo gani unataka kufanikisha na namna gani? Na pia inategemea sana mtazamo wako, na hasa kama una mtazamo ulio chanya, kwa lugha ya kigeni wanasema attitude. Kwa hiyo unapokuwa na mtazamo wa namna hiyo, jambo la kwanza utakalofanya ni kujitambua. Huwezi ukawa na mafanikio ya namna yoyote au kupanga malengo yoyote kama wewe huwezi ukajitambua.
Tambua.
Lazima kwanza ujitambue kwa kuelewa wewe ni nani, umefuata nini katika dunia hii,
Sasa.
na je, nini ungependa kufaulu au kuachieve katika dunia hii kabla maisha yako mafupi hayajakwisha.
Uachie au katika muda fulani labda uliojipangia.
Katika kiwango chako.
Exactly, kwamba mafanikio yoyote unapoweka lengo, lazima lile lengo liwe na kipindi ulichojiwekea. Huwezi ukasema mimi nitatimiza lengo hili nitakapofikisha umri mkubwa, wakati labda hilo lengo unaweza ukalifikisha katika muda ambao ni mfupi zaidi. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kimsingi ambayo ningependa watu waelewe kwamba kiini hasa kinakuwa katika akili yako.
Sasa.
Lakini sasa